Linabaki Zanzibar, linabaki Zanzibar, limebaki Zanzibar.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Fainali za Kombe la Mapinduzi Cup zimekamilika kwa Mlandege kutoa ubingwa wa mashindano hayo. Hii ni mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba, goli lililofungwa katika dakika ya 54 ya mchezo kupitia kwa mshambuliaji wao Joseph Akandwa nao. Hii ni mara baada ya 1-2 za nje kidogo ya kisanduku cha 18 cha klabu ya Simba, kisha Akandwa nao akawapindua mabeki wawili wa Simba na kuingia katika box na kupiga shuti ambalo likamshinda mlinda mlango Ayub Rakred na kuipatia ushindi Mlandege, ushindi ambao ulidumu mpaka dakika 90 za mchezo huo, licha ya Simba kulishambulia kwa kasi lango la Mlandege, lakini dakika 90 za mchezo huo zikakamilika kwa Mlandege kujipatia ushindi wa goli 1-0, goli ambalo linawapa ubingwa wa pili mfululizo. Msimu uliopita pia walifanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano hayo mbele ya Singida Big Stars, sasa hivi Singida Fountain Gates. Msimu huu pia wakifanikiwa kutoa ubingwa huo mbele ya Simba Sports Club na kufanya ushindi wa Kombe la Mapinduzi kuendelea kubaki kunako viunga vya Zanzibar. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, hivi ndivyo shamla shamla zilivyokuwa.
Milioni 170 NMB nao watangulie kule kwa machampion kwa ajili ya picha. Captain wa Mlandege anakabidhiwa hundi ya milioni 100. Mula! Mula! Sasa kombe nalo linakwenda kukabidhiwa. Ndilo silo, ndilo silo. Hilo ndio kombe la miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mlandege wameheshimisha, linabaki Zanzibar, linabaki Zanzibar, limebaki Zanzibar. Mula! Tunaomba kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi iende kwenye stage kwa ajili ya picha moja na Mheshimiwa Rais na viongozi ambao
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.